Hata uwe mwema jinsi gani, binadamu hawanaga shukurani. Vita na uchawi, ukebe na raji, uko mtani nao bado hawapatani. Ila ukebe siyo sawa nachofanya, siyo giza anawangadi mchana. Ila
Ndugu yangu, nimekusubiri sana, nilijua tu utafika hapa. Alafu nilihisi kama utawahi sana, lakini mbona umechelewa sana?
Bwana Raji, leo umeyatimba pamoja na ngao zako zote ulizoweka hapa, lakini nimeingia sasa.
Ah, umekimbia eh? Ungebaki kama wewe mwanaume.
Nisikize ma number one, huwa ni mmoja tu duniani ambaye atakupenda toka moyoni, wengine waongo.
Unajua nini kipenzi changu? Tamani ninywe kitu kikali.
Ubaya usilipize ma only one, makosa tu yapo kwa mwanadamu, kikubwa ni kusema tusamahani, seme uongo.
Yaani siku ya kwanza nilikuwa yes. Hata Ah, unatabasamu fulani hivi.
Oh yeah, atena mimi kwako ni zumbukuku, kwa hiyo kukuacha sithubutu, dada nakuhitaji kila siku, ndo maana nakuita, na pia tuwe wote mchana usiku, penzi letu chuma lisiwe na kutu, ikaja kuharibu furaha yetu, ndo maana nakuita.
Vaje. Sura yako haionyeshi kushinda mazingira kama haya. Nikukute nyumbani. Toka! Toka! Nisikilize kijana. Fata taratibu zote za Kiafrika. Nimemaliza. Naenda.
Za saizi mdogo wangu.
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Samahani, naulizia mtoto mmoja anaitwa Neema. Nimeulizia kwa amenielekezea hapa mitaa hii. Yule mtoto ana miaka 24 au 25.
Neema?
Eh, Neema.
Mimi ni mwenyeji sana mitaa hii, lakini Neema sijawahi msikia.
Dadangu utanisaidiaje?
Sina cha kusaidia, ila ulizia mitaa ya mbele yako.
Sawa.
Asante, uwe na bahati njema.
Loveness, unashindwa kumshauri mdogo wako mpaka namkuta hotelini. Yupo na watu wa ajabu.
Hapana kaka, naweza.
Najua na wewe hiyo tabia unaifanya. Na najua una mchumba. Sasa nachokitaka wewe na wewe, nataka mwapigie wachumba zenu waje hapa niwaone. Sitaki mimba za ajabu ajabu nyumbani kwangu.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.